Asifiwe wapendwa, ni asubuhi ingine tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha na kutufikisha siku ya leo ambayo ni Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa 5. Tunashukuru Mungu tukisema karibuni kwa ibada yetu katika kanisa la AIC Burnt Forest Local Church. Na kukaribisha nikiwa na mchungaji wangu Pastor Samson Kebene pamoja na familia ya Isaac Yego na waumini ambao wameungana nasi asubuhi ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua asubuhi njema. Asante Mungu kwa ulinzi ambao umetulinda mwezi mzima uliopita. Tunasema ni asante kwa mwezi mwingine ambao umetujalia. Tunainua jina lako, tunasema asante Jehova. Tunajua hakika ya kwamba uko na mpango mwema juu ya maisha yetu na utaenda kutulinda hata na mwezi huu wa 5. Tazama Jehova, asubuhi ya leo tuko mbele zako. Mungu, tunaomba uwepo wako ya kwamba Mungu pate kunena na nafsi yetu. Tunapoendelea na ibada yetu, tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu aliye mwalimu wetu, ili ukapate kunena na mioyo yetu, kwa maana tunajiachilia kwako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Asante sana, karibuni kwa somo letu ya siku ya leo. Neno ambalo tunaenda kujifunza siku ya leo ni ya kwamba Yesu yuaja. Tunaenda kuongelea juu ya barua ambaye Mungu amekuandikia. Mada yangu ikiwa waraka wako, na theme yake ni Yesu yuaja. Tutapata somo letu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3:1 mpaka 6. Revelation 3:1-6, na nitasoma. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. 2. Uwe mwenye kukesha, uyaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana si kuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. 3. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. 4. Walakini, inaendelea, walakini usipokesha nitakuja kama mwizi, wala utajua saa nitakayokuja kwako. 4 inasema, lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu. Nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. 5. Yeye astahilie atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Nami nitayakiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho awaambia makanisa. Mpendwa, siku ya leo nataka ujue ya kwamba Yesu yuaja. Pointi yangu ya kwanza ni kwamba Yesu yuaja, amka ukeshe. Mpendwa, amka ukeshe, kwa maana Yesu yuaja. Na neno hilo tumesoma ni ya kwamba Roho wa Mungu ananena na kanisa ya kwamba Yesu yuaja, na matendo yetu yanaonekana kuwa hai bali imekufa. Wapendwa, unaweza shangaa, unaweza kuwaje hai na umekufa? Unaweza kuwa hai kwa matendo. Watu wanaona ukikuja kanisani, watu wanaona ukiimba, watu wanaona ukitoa matoleo yao, watu wanaona ukisifu, lakini Mungu akiangalia ndani ya moyo wako umekufa. Na ndio maana tunaambiwa tuko hai, lakini tumekufa. Kwa macho ya wanadamu ambao wanatuona ya kwamba sisi tunaitwa Wakristo, wa dhehebu fulani, wanaona kana kwamba sisi tuko hai. Lakini Mungu anayeangalia ndani ya mioyo yetu anasema katika kiroho sisi tumekufa. Mpendwa, ni wakati wa kuamka na kukesha. Amka ukeshe, maana Yesu anakuja. Mara nyingi tunafanya mambo ili kufurahisha wanadamu. Mengine hata tunafanya ili kufurahisha viongozi wa kanisa. Mengine tunafanya hata ili pastor Atuone sisi ni watu wazuri. Lakini wacha nikwambie, afadhali ufurahishe Mungu ambaye atakupa uzima wa milele. Ili uwe hai ndani ya moyo wako, ili uwe na Yesu wakati wa siku ya mwisho. Mpendwa, itakuwa hasara kwako ukiwa hai kwa matendo, lakini ndani ya moyo wako umekufa. Kwa maana siku hiyo itakapofika, maana Yesu yuaja, wewe utakuwa kati ya wale tunaambiwa watakuwa wanalia wakisaka meno. Itakufaidi nini ikiwa watu kwa matendo wanaona uko hai na Mungu hakujui? Jua ya kwamba afadhali kufurahisha Mungu, maana yeye ndiye atakayetupa uzima wa milele. Jambo lingine ni ya kwamba mambo yako yanayosalia yanataka kukufa. Mpendwa, nataka uangalie ndani ya moyo wako. Angalia uokovu wako. Je, ni nini hiyo ambayo inataka kukufa? Uende ulikuwa na imani, lakini sasa imani inataka kukufa. Hasa wakati ambapo tunapitia changamoto, hasa wakati ambao hatupati ushirika tena, huenda imani yako inataka kukufa. Imani yako mpendwa inataka kukufa. Tumaini lako labda inataka kukufa. Labda hata kusoma neno imeanza kukufa. Labda hata maombi ambayo ulikuwa unaomba inaanza kukufa kwa sababu ya kukosa ushirika. Kwa sababu wakati mwingine watu wanakuja kanisani ili wapate nafasi ya kuomba, ndio wapate nafasi ya kusoma neno, ndio wapate imani, kujitia moyo na wengine. Lakini sasa kwa sababu uko pale peke yako, neno la Mungu linatuambia siku ya leo, mambo yako yanayosalia yanataka kukufa. Mpendwa, nimekuja kukuambia ya kwamba uyaimarishe mambo yanayosalia. Mpendwa, na kuomba katika jina la Yesu, chochea imani iliyokuwa ndani ya moyo wako. Tia bidii katika kusoma neno. Tia bidii katika kuomba. Ng'ang'ana ili upate uzima wa milele. Haijalishi kama uko nyumbani peke yako, Mungu ako mahali pale. Tafuta Mungu kwa bidii. Lilia Mungu, umuite, kwa sababu anasema chunga, yale yalikuwa yamesalia yako karibu kufa. Ninashukuru Mungu kwa sababu anatupenda na ndio maana ametumana kwako kukuambia ya kwamba mambo yako yaliyosalia yanataka kufa, na tena uyaimarishe mambo yaliyosalia. Chukua nafasi hii ukapate kuyaimarisha mambo yaliyosalia. Huenda Mungu alisababisha jambo hili likatokee ili uwe peke yako pale, ili uweze kujiongelesha, ili upate nafasi ya kutafuta Mungu. Mara nyingi tumekuwa busy, hata tukiwa kanisani, ikifika saa 6 wapendwa wanatazama saa, maana wako na shughuli wanapanga kwenda kufanya. Lakini sasa Mungu amesimamisha mambo mengi ili wewe uweze kujioji na uweze kutafuta Mungu na upate nafasi mzuri ya kusoma neno na utafute nafasi mzuri ya kuomba, kwa sababu Mungu hata mahali huko hako. Jambo lingine ni ya kwamba matendo yako, Roho wa Mungu anasema matendo yako mbele za Mungu bado kutimilika. Mpendwa, Yesu yuaja na matendo yako mbele za Mungu bado haijatimilika. Haujakuwa mkamilifu. Ukisoma katika Isaia 59 verse 12 inasema maovu yetu yanashuhudia juu yetu na dhambi zetu tunazijua. Wewe unajua ni wapi hujakamilika. Wewe unajua ni wapi hujatimilika mbele za Mungu. Huenda wewe ni mtu ambaye hausamei. Mambo yako hajakamilika mbele za Mungu. Samea huyo mtu ambaye umembeba kwa miaka hii yote ili uweze kutimilika mbele za Mungu. Labda wewe uko na kiburi. Labda wewe unafanya uzinzi. Wewe unajua ni nini unafanya. Labda hata ni masengenyo. Uko na chuki na Mungu anasema pendaneni. Wewe ni mnafiki, wewe ni mfisadi. Unajua dhambi zetu tunazijua, hivyo ndio neno la Mungu linatuambia. Na Roho wa Mungu anakuambia siku ya leo, matendo yako mbele za Mungu bado kutimilika. Chukua nafasi mpendwa na kutengeneza mambo yako na Mungu. Ukuwe mkamilifu, mambo yako mbele ya Mungu yatimilike, kwa sababu Yesu yuaja. Mpendwa, Yesu yuaja na wewe umesahau jinsi ulivyosikia na jinsi ulivyopokea. Nataka ukumbuke jinsi ulipokea neno la Mungu siku ile ulikiri Yesu ni Bwana, jinsi ulikuwa na upendo wa ajabu juu ya Mungu, lakini ilifika mahali ukafifia, ukafika mahali hata kwenda kanisa hujisikii, ikafika mahali hata kutolea Mungu Ikafika mahali hata bidii ya kwenda mikutano ikaisha. Roho wa Mungu anakuambia siku ya leo, kumbuka jinsi ulisikia. Kumbuka ile sauti ulisikia siku hiyo. Kumbuka jinsi ulivyopokea kwa machozi neno la Mungu, na urudi kwa hiyo upendo wa kwanza. Rudi kwa Kristo Yesu, maana yeye anakuja. Tembea tena kwa ile upendo wa kwanza. Tafuta Mungu tena kwa bidii jinsi ulivyokuwa unafanya. Tolea Mungu matoleo yako kwa bidii. Kumbuka jinsi ulivyosikia na ukapokea, hata ulitoa nadhiri mbele za Mungu ya kwamba mimi na mali yangu nitakutumikia. Lakini sasa hata labda kwa hizi miezi ambayo tunapitia janga hili, haujatolea Mungu chochote, ilhali Mungu anaendelea kukulinda, ilhali Mungu ameendelea kukubariki. Wewe fanya jinsi ulitolea Mungu, tolea Mungu jinsi ulivyomwahidi, penda Mungu jinsi ulivyomwahidi, maana Roho anakuambia umesahau. Kwa hivyo ujikumbushe, kumbuka siku hiyo, siku ambayo ulikiri Yesu ni Mwokozi wa maisha yake, na ukafanye jinsi ulivyoahidi Mungu, maana yeye ni mwaminifu. Ni sisi ndio tunawachanga Mungu, lakini yeye hawezi kutuacha. Sisi huwa tunakeuka, lakini yeye Mungu hakeuki. Kwa hivyo kumbuka ulivyosikia, kumbuka ulivyopokea, na ukarudi kwa hiyo upendo wa kwanza. Point nyingine ni ya kwamba Yesu yuaja. Tubu. Hivyo ndio Roho wa Mungu anatuambia siku ya leo. Utubu. Na anasema la sivyo nitakujia wewe kama mwizi. Mungu ametupea nafasi. Yeye mwenyewe amekupa nafasi mzuri ya kukaa chini na kutubu. Uko na muda mrefu wa kutubu. Najua wakati watu wangekuwa wanakimbishana na school fees ya next term, lakini Mungu alisema kila kitu stop, na wewe mwenyewe ukae chini na ujioji na urudie Mungu. Ili wakati wa kutubu. Tutubu kwa dhambi zetu ambazo zinashuhudia juu yetu. Tutubu kwa sababu tuliwacha Mungu. Tutubu kwa sababu ya nchi yetu. Tutubu kwa sababu ya watoto wetu. Tutubu kwa sababu hata ya kaunti yetu. Na ninawaambia wapendwa, tutakapotubu kwa haki na kweli, Mungu ataponya nchi yetu. Amesema kama sio hivyo, nitakuja kama mwizi. Tusingojee Mungu aje kama, tusingojee Yesu atujilie kama mwizi, bali tutubu. Tutubu kwa sababu yeye ni Mungu mwenye rehema. Tutubu maana yeye ni Mungu anayesamea. Anahitaji tutubu kwa haki na kweli. Turarue mioyo yetu wakati tumepewa nafasi. Turarue mioyo yetu na tumwambie Mungu aturejeshe kwa njia zake. Bwana asifiwe. Pointi yangu ya pili ni ya kwamba Yesu yuaja na thawabu kwa washindi. Yesu anakuja na wale watashinda watapata thawabu. Wale watashinda watapewa zawadi. Na tumeambiwa katika hiyo kanisa la Sardi ya kwamba kuna wachache. Je, katika hii generation yetu unaweza kuwa umehesabika kama mmoja ya wale wachache ambao watapata thawabu? Neno la Mungu linatuambia ya kwamba hao ambao watashinda, kando na thawabu, washindi watakwenda na Yesu. Mpendwa, nataka usimame imara, utengeneze njia zako ili Yesu atakapokuja, maana anakuja, uwe kati ya washindi ambao watakwenda na Yesu. Ng'ang'ana utengeneze njia zako, kwa maana ikiwa utapatikana mshindi, utaenda pamoja na Yesu. Jambo lingine ni ya kwamba hao ambao watashinda, tunaambiwa ya kwamba wao watavishwa mavazi meupe, maana wanastahili. Wanastahili hayo mavazi meupe maana waling'ang'ana. Safari siyo rahisi, wokovu sio rahisi, lakini Yesu akiwa upande wetu sisi ni zaidi ya washindi. Kwa hivyo tung'ang'ane tukijua ya kwamba tutashinda, na tutakaposhinda tutavishwa mavazi meupe, maana tutastahili, maana tutakuwa tumeyashinda ya ulimwengu, maana tutakuwa tumepata wokovu wa kweli, na Mungu ataenda kutufisha mavazi meupe, maana tutastahili. Jambo lingine ni ya kwamba washindi majina yao hayatafutwa katika kitabu cha uzima. Washindi wa mpendwa, tunaambiwa ya kwamba majina yao yatakuwa kwenye kitabu cha uzima na watarithi uzima wa milele, maana majina yao yatakuwa pale katika kitabu cha uzima. Kwa hivyo mpendwa, ng'ang'ana ukijua ya kwamba utakaposhinda utapata uzima wa milele. Jambo lingine ni ya kwamba Yesu atawakiri mbele za Mungu.
Hao washindi Yesu atawakiri mbele za Baba yake. Atasema, Mungu, hawa ni washindi. Mungu, hawa ni wale walipigana vita na wakashinda. Mpendwa, ng'ang'ana ili uwe mmoja ya hao ambao Yesu akija ataenda na hawa na atawakiri mbele za Mungu. Na ya mwisho ni ya kwamba Yesu atawakiri mbele za malaika. Ukishinda, Yesu atakiri jina lako mbele ya Mungu. Tena atakiri jina lako mbele za malaika ya kwamba hawa ni washindi, walipigana vita na wakashinda. Ninapomalizia, mpendwa, nataka nikuambie ya kwamba Yesu yuaja. Amka ukeshe. Amka katika usingizi wa kiroho, maana Yesu yuaja. Pointi ya pili ni ya kwamba Yesu yuaja na thawabu kwa washindi. Ng'ang'ana, pigana ili uweze kushinda, ili uweze kupata taji hiyo ambayo Yesu atapea washindi. Roho wa Mungu leo ananena nasi kutuambia kwamba yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho awaambia Wakristo, ya kwamba mnastahili kukesha, mnastahili kung'ang'ana ili muwe washindi. Mpendwa, jiandae, Yesu yuaja. Hatujui labda ni leo, hatujui labda ni kesho, lakini ya ukweli ni ya kwamba Yesu yuaja. Wacha Mungu awabariki na awatende mema. Kwa matoleo ya baraka, matoleo ya shukrani, matoleo yote hata ya fungu, utatuma katika paybill number 862862 au account number 220807001. Nitarudia. Matoleo yako unaweza tuma kwa paybill number 862862 au kwa account number 220807001. Na kama uko na hitaji ya maombi, kama unataka kuombewa na jambo lingine lolote ambalo unahitaji, utaweza kuwasiliana na mchungaji wa kanisa hili, jina lake ni Pastor Samson Gebene. Namba yake ya simu ni 0727 568 823. Nitarudia. Jina lake ni Pastor Samson Kebene ambaye ni pastor wa local church ya AIC Burnt Forest. Namba yake ya simu ni 0727568823. Na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba wetu unaishi na kutawala milele, tunakuinua, tunasema ni asante kwa wema wako. Asante Mungu, maana umekuwa pamoja nasi. Asante kwa neno ambalo umetupa. Baba, ututie nguvu ili tuweze kusimama imara, ili tuweze kukesha na kuomba, ili Yesu anapokuja atukute tukiwa washindi. Asante Mungu, maana utatuwezesha. Uinuliwe, uabudiwe. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen.